Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhiri ikiwa leo kwa mara nyingine tena tuko hadhiri na hapa tukiwa na shekhe wa mkoa wa jiji hili la Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa, na tuko naye hadhiri hapa na leo tunaweza kupata mambo mazuri sana hasa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea na hasa katika mambo ya dini, na nikiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, tuko mbele ya Fadhilatu Sheikh baraka yetu na mwanaharakati mkubwa katika mambo haya ya dawa na hasa katika nchi yetu hii ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa juhudi yake ambazo anazifanya, na leo sasa tuko mbele yake. Lipi la kusema hasa ziara hii ya kumtembelea Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kiukweli kwa upande wangu mimi ni bakhti na ni fakhri kukutana na Shekhe Walid, na naona kama sio nidhamu mimi kusema chochote mbele yake, lakini kwa ile furaha na sisi hasa tumekuja, lengo ni kujifunza kutoka kwake. Manake niliona maneno yameandikwa na Al-Khatib Al-Baghdadi Abu Bakar Ahmad bin Ali bin Thabit, akituambia al-ilmu khazain, elimu ni khazina, elimu ni store, elimu ni hazina, wa miftahuha as-sualu, lakini funguo zake za hazina hii ni sualu, ni kuuliza. Kwa sisi lengo letu hapa ni kumuuliza, hata kama hatukumuuliza, lakini tulivyokuja hivi kuna mambo atatupa. Kwa hiyo sisi funguo tunazotumia ni sualu, na inasemekana ni maneno ya Ali ibn Abi Talib akawaambia fasalu yarhamukumullah, ulizeni Mwenyezi Mungu atakupa rehema yake, ulizeni.
Allah.
Na hata akatuambia katika eneo hilo wayujaru fihi arba'atun, wanapata malipo katika mazingira kama hayo watu wanne. Maanake asailu, yule muulizaji anapata malipo, walmuallim, na yule mwalimu kama mwalimu wetu anapata ujira. Kwa hiyo sisi tumekuja ni kama ndo sailu, sisi ni waulizaji, sisi tupata ujira, lakini walmuallim, mwalimu naye anapata ujira, walmustami'u, msikilizaji naye atakayetusikiliza popote kule Babu Salamu na kusikilizwa atapata ujira, lakini walmuhibbu lahum, na wale wenye kuwapenda hawa. Kwa hiyo sisi tumekuja tukiwa ni sail, sisi ni waulizaji, na yeye ni muallim, na mustami watakuwepo, na muhibu pia wapo. Lakini niliona maneno ya Al-Imam Maliki alikuwa anasema haqqun ala al-mazuri ayukrima zairahu, ni haki aliyetembelewa kumkirimu yule aliyekuja kumtembelea.
Allah.
Kwa hiyo sisi tumekuja kumtembelea, na ikramu ya kutufanyia yeye sisi ni kutupa maalumati.
Allah, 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 Allah.
Haqqun ala al-mazuri wa haqqun ala al-mazuri ayukrima zairahu, haqqun ala al-mazuri haki ya aliyetembelewa ni kumkirimu yule aliyekuja kumtembelea. Kwa hiyo sisi tumekuja kukutembelea Sheikh, kwa hiyo haki yako ni kutukirimu, na kutukirimu ni kutupa chochote. Alhamdulillah, mimi kwa leo niishie hapa, siwezi kusema chochote mbele yake kwa sababu tu nataka niseme, nimeanzia hapa.
Asante sana.
Shukrani.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia maneno haya kutoka kwa ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Huyu bwana anatokea katika ardhi ya wilaya Kondoa na hasa kule vijijini kule panaitwa Masawi. Mwishoni kabisa mwa wilaya ya Kondoa kwenda katika mkoa wa Manyara. Na hapa sasa tuweze kutega masikio, tuweze kupata mawili matatu hasa kutoka kwa Fadhilatu Sheikh Al-Habib, Sheikh wetu wa mkoa, Sheikh Walid. Tupo na Babu Salaam na leo ikiwa imefunga safari kwa mara ya kwanza hasa kukutembelea katika jiji lako na kukunasa, na lengo letu kubwa ni kupata maalumati kama ulivyosikia kwamba uji wetu namna yake kwamba tumekuja kipekee.
Ahlan wa sahlan.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kwanza ni mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuafikisha kwa namna ya kipekee tukakutana katika finaa yetu hii, finau almadrasati tadhamun.
Naam. Allah. Naam.
Mimi nasema finaukum, lakini pia Mungu akatuafikisha kukutana katika mji wenu wa pili, biladukum thani, Dar es Salaam.
Allah.
Karibuni sana, karibuni na mji kama unavyojieleza Dar es Salaam, na Babu Salaam.
Asante. Allah.
Kwa hiyo Ni mle kwa mle. Sawa sawa na watu wawili wamekutana, mmoja anasema paka kanywa mchuzi, mwingine anasema mchuzi kanywa paka. Kwa hiyo Dar es Salaam, Babu Salam. Kwa hiyo ili tuingie katika Dar es Salaam tupitie Babu Salam.
Babu Salam. Allah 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 Allah.
Kwa hiyo karibuni, jioneni mko salama kabisa, kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa amani, na nadhani mmeona amani imetanda, amani imetawala.
Asante. Amin. Mashaallah.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa hiyo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. La pili nawashukuru nyie kwa kunyanyua mguu wenu mkatutembelea sisi. Sisi hatuna lolote.
Allahu Akbar.
Kwa sababu anasema anayetoa siku zote ni yule ambaye anacho, asokuwa nacho hatoi. Kwa hiyo karibuni kwa hayo mtakayokuta.
Mashaallah.
Ila mimi kama ni mwenyeji wa hapa, mwenyeji wa Dar es Salaam, mwenyeji lakini wa finaa hii, nasema albiladu biladukum wal ahlu ahlukum, mji ni wenu na waliomo humu ndani ni wenu.
Allah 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 Allah.
Mmoja katika mashehe wakubwa alisikika akisema, naye ni Ibrahim al-Adham, anasema fa idha kana asli min turabi fakulluha biladi wa kullu almustawtinina min aqaribi, maadamu asili yangu nimeumbwa kwa mchanga, anasema basi kila ulipokuwa mchanga ni kwangu, hapo ndo kwetu, na wakazi wa huko ni ndugu zangu.
Allahu
Kwa hiyo Dar es Salaam ni ardhi, ni mchanga, na nyinyi mko mmeumbwa kwa michanga pamoja na sisi.
Allahu Akbar.
Ondoeni kabisa ugeni, mko nyumbani. Karibuni sana.
Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia maneno mazuri haya na haya ndio maneno kuntu kwa Al-Habib Sheikh Walid, kwa kuwa ameeleza na ni moja katika watu muhimu sana ambao wanapenda mambo ya kheri, na kama tulivyosikia ni maneno ambayo yanakufanya kwamba usiishi mpweke katika jiji la Dar es Salaam. Mahala popote maadamu uko Dar es Salaam, basi usiishi kupweke kwa kuwa Dar es Salaam ni yenu, na kama tulivyoeleza hapa Sheikh, tuko hadhiri sasa kukusikiliza na kwamba leo wapenzi watahitaji kupata faida. Tumemaliza kipindi cha Ramadhani na sasa tuko Shawali inakwenda katika ukingo wake. Lipi la kuambia hasa watazamaji na wale Waislamu wanaokusikiliza na dunia nzima?
La kwanza tunamshukuru Mola alituingiza katika mwezi wa Ramadhani na alhamdulillah tukadiriki. Mara hii tumefunga Ramadhani siku 30. Kwa hiyo ile ayama maaduda imeangukia siku 30. Kwanza ni bahati kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kufunga Ramadhani 9 tu katika umri wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakupata hata Ramadhani 10. Na 9 zote wanasema moja tu ndio ilikuwa 30. Lakini zote zilitokea 29 29. Sisi alhamdulillah tumepata siku 30.
30.
Na kama inavyojulikana yaliyokuwemo ndani ya Ramadhani, kajisemea huyo huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa anafasiri ile ayama maadudati, siku chache, yeye akasema hizo chache, lakini lau taalamu ummati ma fi ramadhana latamannau an takuna sana kulluha Ramadhan, lau wangejua watu wangu yanayopatikana mazuri kabisa ndani ya mwezi wa Ramadhani, wangetamani mwaka mzima uwe Ramadhani.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Kwa hiyo cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake, kwa mapenzi yake, kwa fadhila zake kubwa, ametuingiza katika Ramadhani ya mwaka huu na tumeipata vizuri. Lakini kwa niaba ya waumini wote wa Dar es Salaam na duniani kwa ujumla, namuomba Mwenyezi Mungu atukubalie Ramadhani yetu, Ramadhani kwa yale yaliyomo ndani ya Ramadhani, na tupate kheri za Ramadhani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaqiya man hurima fihi rahmatu rabbi, mwovu ni yule ambaye kwamba Ramadhani imepita lakini akaondoka hali ya kuwa amenyimwa rehma.
Amin, amin ya Rabb. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Mwenyezi Mungu sisi namuomba atupe rehma za Ramadhani, atupe baraka ya Ramadhani na atufutie madhambi yetu, lakini yale yote tuliyofanya ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu ayakubali, na hilo ndo kubwa.
Allahu akbar. Allahumma amin. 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 Amin.
Ibn al-Asakir anasema la'alla Allah yaftahu laka baba al-ibadati wa ta'a wala yaftahu laka abwab al-qabuli. Inawezekana Mwenyezi Mungu akasahilisha, akawa amekufanyia wepesi, akakufungulia milango ya kumwabudu, kumtii na kufanya kila kitu, lakini ikawa asikufungulie milango ya kukubali.
Allah.
Sasa Mwenyezi Mungu madamu ametufungulia milango ya kumwabudu ndani ya Ramadhani na tukamtii ndani ya Ramadhani, Basi Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, saumu zetu, visimamo vyetu, darasa zetu, visomo vyetu, sadaka zetu na kila cha kheri tulichokifanya katika kurbati ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu atukubalie sisi na wazee wetu na vizazi wetu na Waislamu wote kwa ujumla duniani, mashariki na magharibi.
Allahumma amin.
Lakini cha tatu ni kuwaomba sasa waumini walioingia ndani ya Ramadhani na wakayapata mazuri hayo, kwamba sasa ndio wakati wa kulinda thawabu zetu. Tuzilinde thawabu, maana kuzipata thawabu sio tabu, lakini kulinda thawabu ndio kwenye tabu. Kupata thawabu ni wepesi, lakini unalindaje thawabu? Nakumbuka kisa cha mtu mmoja aliwahi kusikia kwamba mtu akisema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Mwenyezi Mungu anakupandia miti ya matunda ya kheri peponi 1000.
Allah wala quwwata illa billah.
Wala haula wala quwwata moja. Hivi hapa tuna miti 3000, 1000 ushapata.
Allahu akbar.
Hebu tuseme nyingine.
La haula wala quwwata illa billah.
Yule bwana akashangaa, basi kama hivyo hiyo pepo yote itajaa miti.
Tayeb.
Akaambiwa sawa, itajaa miti, lakini na hayo majembe na mapanga ya kufyeka hiyo miti ni mengi zaidi kuliko hiyo miti yenyewe.
Allahu akbar.
Kwa sababu unasema la haula wala quwwata illa billahi la ilaha illa moja, unapata miti 3000. Hapo hapo unafanya jambo linaloangusha miti 300,000, wakati pia wewe hujapata miti 300,000.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hoja sio kupata thawabu. Kupata thawabu ni rahisi, lakini unazihifadhi thawabu zako. Kwa hiyo Waislamu waumini tuliopata bahati tukaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukafunga, tukasoma Qur'ani, tukasimama usiku, tukafanya mambo chungu mzima, Mwenyezi Mungu ametulipa yote. Lakini sasa wakati uliobaki ni kulinda zile thawabu. Na hapa kwa kujazia ndipo utaposikia maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain, wao walikuwa na desturi na kawaida ya kuipokea Ramadhani miezi 6 kabla na kuiaga miezi 6 kabla. Unaweza kushangaa vipi walikuwa hivi, wanajiandaa na Ramadhani kwa kuipokea miezi, lakini ikiondoka Ramadhani wanaiaga kwa miezi.
Mm.
Maana yake wale wenzetu hawakuwa na tofauti ya miezi miwili, yani Ramadhani wengine na nje ya Ramadhani. Yani vile unavyomuona mtu kaishi ndani ya Ramadhani ndivyo hivyo hivyo anaishi nje ya Ramadhani. Ndivyo walivyokuwa masahaba, na sisi Mwenyezi Mungu atupitishe huko.
Allahumma amin. Hapa Sheikh umetueleza katika mifano bora na mifano mizuri, Mwenyezi Mungu akuzidishe kheri, kwamba umetueleza kwamba changamoto sio thawabu. Thawabu unaweza ukafanya, lakini changamoto zaidi, je, kuzilinda hizo thawabu.
Rahisi. Wewe ni alhasana bi ashri amthali, alhasana,
Biashira amthaliha.
lakini kosa moja kwa moja. Hapa ukijitizama tuna kupata ni rahisi kuliko kukosea, lakini hilo koseo moja hilo linaangusha yote yale na zaidi. Na ili uelewe zaidi hapa, rudisha katika kile kisa cha muflis.
Na zaidi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa manil muflis, akawa hal taduruna manil muflis, mnamjua muflis?
Sallallahu alaihi.
Wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata, alofilisika katika sisi ni kwamba hana senti wala hana maisha mazuri. Akaambia hapana. Muflis katoa hadithi ndefu, lakini maana yake muflis ni yule ambaye kwamba leo anapata thawabu, lakini hapo hapo ana mambo ya kuzila zile thawabu zake. Anakuja siku ya kiyama ana kila kitu, ana swala, ana swaumu, ana zaka, ana hija, ana kila kitu ambavyo vitu vile ni msingi bora wa kumuingiza peponi. Lakini anasema hapo hapo anakuja huyu kamtukana, huyu kamuibia, huyu kampiga, yule kamdhulumu, huyu kamchukulia chake. Kwa hiyo wale watu wote watalipwa vitu vile na vitakwisha, itakuwa yeye hana isipokuwa mazuri, sio? Yanachukuliwa madhambi ya wale, anapewa yeye thawabu zake, anapewa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kupata thawabu ni kitu chepesi sana, lakini kulinda thawabu ndio kitu kigumu.
Subhanallah. Allahu akbar.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhir na tunasema tuko tunatamba na mwamba hapa, Fadhilatu Sheikh Al-Habib, chuma hichi ambacho kimepata baraka kubwa sana kwa Sheikh Muhammad Ayubu, sio mtu mdogo, na hasa hivi vitu anavyotoa ni vitu ambavyo amevikalia darasani. Sheikh, niweze kuenda katika kufikia tamati sasa, baada ya kuwa umetueleza kwamba mwezi wa Ramadhani kwamba waumini waendelee kudumu na yale walikuwa wameyapata, na hasa ukatoa mifano kwamba maswahaba walikuwa wakiipokea Ramadhani kabla Ramadhani yenyewe haijawasili, lakini miezi 6 na wanaiaga miezi 6.
Miezi 6.
Leo tumeona kwamba kuna mitazamo mingi sana, mtu anapokwenda katika Ramadhani, Ramadhani ya mwanzo tu mtu amejipanga kwamba wale wasiokuwa wakiishi nao si wa halali, wanarudisha kwa bwana, Ramadhani inakuja hii, sasa nyinyi nenda kwanza Ramadhani iishe. Lakini tunakwenda tunaingia kwenye ibada waumini hawa, inapofika katikati ya Ramadhani mabwana wale ama baadhi ya waumini wengine wanaanza kuhepa, yani manake haonekani tena msikitini na nini. Wewe unazungumziaje hasa na jamii inakutazama?
Hiyo ni kutoelewa. Ni kutoelewa kwa sababu inavyotakiwa juhudi yako ya leo ya kuendea mambo yako yote tu, ikiwa ni kusoma, kulima, kutafuta pesa, kuongeza watu, inatakiwa kila ukienda mbele uongeze. Sawa sawa. Kwa mfano leo umetafuta pesa, kwa mfano ukapata 1000, unaambiwa kesho tafuta pesa upate 1500.
Mashaallah.
Usirudi kwenye 1000 na wala usibaki kwenye, wala usiende chini ya 1000. Huo ni mfano wa kipesa pesa. Sawa sawa?
Taban.
Kwa sababu anasema man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun.
Allahu akbar.
Mwenye kulingana sawa siku zake mbili, jana kapata 1000 na leo 1000, huyu kapunjwa, manake amejipunja.
Alfu.
Inatakiwa leo 1000, kesho 1500 au kesho 1100, angalau uongeze. Sawa? Lakini waman naqasa yaumuhu an amsihi, hiyo ndo hatari, fahuwa mal'unun.
La ilaha illallah, la ilaha.
Mwenye kupungua pato lake la leo, leo kapata 1000 lakini kesho kapata 500. Sasa huyu analana, amelaaniwa.
Subhanallah.
Huu ni mtoa mfano wa karibu watu wapate kuelewa katika upande wa hela. Sasa vipi thawabu? Na thawabu ndo kila kitu.
La ilaha illallah.
Kama leo thawabu umepata za juzu moja, kesho pata thawabu za juzu mbili. Leo kesho umepata thawabu za juzu mbili, kesho kutwa juzu tatu. Namna hii. Sasa ukimuona mtu hayaelewi haya, eti Ramadhani imeanza, kaanza kwa nguvu kubwa, na kadiri Ramadhani inavyokwenda anapungua, huyu hajaelewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye kadiri Ramadhani iendavyo mbele yeye akiongeza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unajua hadithi yote tunaijua kwamba inapoingia ashrul awakhir shadda mizara wa ahya lailahu, sawa sawa, wa aiqadha ahlahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapofika Ramadhani za mwisho mwisho huko, shadda mizara, anajifunga mkwiji, Wazaramu tunaita, maana akijifunga kibwebwe ndo mkwiji.
Mkwiji.
Lakini ahya lailahu, anakesha usiku wake wote, lakini si mchoyo, wa aiqadha ahlahu, na wake zake na ndugu zake, jamani, Ramadhani mwisho mwisho. Kwa hiyo ilikuwa yeye kumbe alichokifanya katika Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya pili ukiongeza, Ramadhani ya tatu ukiongeza zaidi. Leo utamkuta mtu Ramadhani ya kwanza na wewe tena mapema. Mimi imamu kwa muda mrefu, Ramadhani za mwanzo naona watu wanakuwa wengi misikitini mpaka imamu pa kusimama anakosa, wanakuja mpaka mihirabu mbele ya imamu.
Allahu Akbar.
Lakini kadri Ramadhani inavyokwenda mbele watu wanapungua. Hii sio sawa. Hata watu wa kielimu wanasemaje? Kun mustafidan kulla yaumin ziada, huwa ni mwenye kupata faida kila siku wa ziada ziada.
Allah.
Kwa hiyo wito wangu si Ramadhani tu, hata siku za kawaida tuhakikishe kila siku tunaongeza.
Naam.
Na falsafa yake unajua nini? Katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharru minhu, yani hakuna siku isipokuwa kesho ni mbaya zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo unavyoiona leo ni mbovu ukizingatia jana, na jana ni mbovu ukizingatia ya juzi. Kwa hiyo kadri sisi wenyewe hatujui, tunaona tunakwenda katika siku bora zaidi. La, Eti kwa sababu tuna kamera, tuna mikrofoni, tuna makoti haya ya pamba, tuna taa za umeme, tuna magari.
Zaidi.
Ile ukiitizama kiakili kabisa ndio utaona hapa kweli siku zimekwisha. Nitakupa mfano wa kiakili tu zaidi. Zamani watu waliweza kufanya makubwa pasi na umeme. Na vitabu vyote tunavyovisoma hivi vimeandikwa na kina Imam Nawawi, walikuwa hawana umeme. Hata mafuta taa ya kuwasha vibatari hawakuwa navyo.
Allah.
Lakini tizama mijeledi aliyoandika Imam Nawawi. Leo kuna mtu anaweza kuandika na umeme anao? Huwezi. Zamani dini hii imeshukia bara Arabu bwana. The many kilometers kutoka Maka mpaka huku Dar es Salaam, tupo kama na wewe hapa Magomeni sasa hivi. Lakini Uislamu ulikuja kirahisi kabisa na watu wachache. Ukizingatia sasa hivi sisi tuna gari, tuna meli, tuna kila kitu, lakini kutoa hapa sasa hivi dini ukaipeleka Kondoa tu huwezi. Unaenda kwa tabu, lakini watu walikuja. Hii kuonyesha kwamba zamani ilikuwa wakati ni bora zaidi na watu walikuwa bora zaidi. Imam Habib Ali bin Ahmad al-Badawi, shekhe wangu nimemweka hapa.
Allah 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 Allah.
Habib Ali bin Ahmad al-Badawi anasema tunaziita siku hizi kwamba ni siku za nur, lakini baada nuksanu fi zidiadi, lakini kadri zinavyokwenda mbele ndio zinazidi kuonyesha upungufu wake.
Wake.
Nusami al-asra asra nuri, ameandika Habib Ali huyu hapo.
Allah.
Nusami al-asra asra nuri, tunaziona siku hizi na kuziita ni eti ni siku za mwangaza, siku za sayansi na teknolojia. Lakini sasa, lakini baada ya nukswanuhu fi zidiadi, lakini ukitizama ndo zinakuwa ni zama duni kadiri zinavyokwenda mbele. Anatetea hoja yake kwa kusema fafihi bikathrati makhtarauhu swara uqulu nasi takhdhau liljamadi.
Allah. Allahu Akbar.
Zama hizi kwa vitu tulivyovitengeneza sisi wenyewe, sijui remote, TV, mikrofoni, magari, madege, umeme, sijui nini na nini, swara uqulu nasi takhdhau liljamadi, zimegeuka akili za watu zinanyenyekea visivyokuwa na roho. Yani leo sasa hivi hii kazi tunaofanya tukikosa mikrofoni hapa na kamera hatuwezi kusomesha tena.
Kweli.
Kwa hiyo akili za wanadamu zimedumaa, zinanyenyekea vitu visivyokuwa na roho.
Allah.
Leo mtu akipoteza simu yake tu anaweza hata mkewe akamwacha. Leo ndoa ngapi zinavunjika kwa sababu ya simu?
Nyingi, nyingi.
Leo kuna vitu vimetengenezwa katika simu. Yaani hii simu inaitwa smartphone, Kiswahili simu janja.
Simu janja.
Simu na ni kweli ukitizama simu zimekuwa janja kuliko sisi.
Janja.
Simu zimekuwa, yani simu zimetushinda ujanja sisi.
Janja.
Mtu sasa hivi hata jina lake ukitaka kumuuliza lazima afungue simu kwanza. Atamwambia mimi naitwa Uthmani bwana. Lakini simu ndio imemwambia. Simu ikiwa haina chaji. Sio hivyo tu. Leo naye rafiki yangu pale, ndugu yangu kipenzi changu, ana kazi kubwa barabarani humo. Kazi kuongoza watu wenye akili zao.
Kubwa.
Akiwa zikikosekana tatu za traffic light.
Kosekana.
Hakuna kazi inayofanyika, barabara hazipitiki. Kwa hiyo binadamu anaongozwa na nini? Na taa zile. Fafihi bikathrati maktarauhu swara uqulu nasi.
Allahu Akbar.
Leo kazi zinasimama. Juzi juzi hapa mtandao ulizimwa, watu walipata hasara mabilioni of shillings. Network ikiwa hakuna tu. Fafihi bikathrati maktarauhu swara uqulu nasi takhdhau. Kwa hiyo zama hizi zinaonyesha kwamba zimechakaa. Mtu anaweza, mbona sikuoni siku hizi? Akamwambia sina nauli bwana ya kutoka hapa Magomeni kwenda Manzese. Zamani tukitembea kwa miguu hapa mpaka Kondoa. Babangu mimi aliniambia alitoka hapa Dar es Salaam mpaka Mombasa, mpaka kwa baiskeli,
Mombasa. Allahu Akbar.
kwa kenda na kurudi, na ami yangu moja Sheikh Athman Saidi, Mungu arhamu.
Baskeli. Allahumma amin.
Imeeleweka vizuri. Kwa zamani watu waliweza kutembea kwa miguu, waliweza kuruka. Lakini sasa hivi sisi ukikosa usafiri huwezi kwenda, ukikosa simu hata kumwambia ndugu yako salamu aleikum. Yaani unamtafuta mtu kwenye simu, ukimkosa ugomvi, mbona usipokei simu yangu bwana? Hizi ni zama ambazo kwamba zinatakiwa kumbe kujiweka vizuri zaidi kithawabu na kitwaha na Wanaosema ndugu zetu wa usalama, kuishi kwa utii bila shuruti. Utii bila Kwa sababu gani?
shuruti.
Zama hizi ni mbovu. Na ubovu wake ni nini? Ni watu. Sio siku ni masaa 24. Lakini watu wanaokuja hivi sasa hivi sio watu wale. Watu hawana umakini, watu hawana subira, watu hawana uvumilivu, watu hawana hekima. Na Imam Shafi anasemaje? Naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibu siwana naju za zamani bighairi dhanbin walau nataka zamanu bina hajana. Tunazitia aibu zama zetu ila hali sisi ni wenyewe ndio wabovu. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa kuishi zaidi kitaataa, kuishi kimungu Mungu kuliko nyuma, kwa sababu zama mbovu.